Maradhi ya moyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa MasjidMtoroTV, ni kukaribishi tena katika studio zetu hizi kama ulivyo utaratibu, ni kualika hapa mashehe, mashehati, maustadhi, wahadhiri, watu wa namna tofauti tofauti. Lengo ni kukuelimisha kama ulivyo utaratibu wetu, kukuelimisha na kukufundisha kupitia viongozi hawa ambao tunakuwa tuko hapa studioni kama ilivyo kawaida. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Abedi Mbonda, na siku hii ya leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, naye mgeni hapa ambaye atataka kuongea mengi na wewe, naye si mwingine bali ni Abu Salim. Bila shaka nikisema hivyo inawezekana ukawa unauliza Abu Salim ni nani? Sheikh, karibu sana.
Asante sana.
Hey, hizi ni studio za Masjid Mtoro na nimetambulisha jina lako Abu Salim. Watu watataka kujua Abu Salim kivipi? Hebu jitambulishe jina lako watazamaji wa Masjid Mtoro waweze kukufahamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ama kwa majina naitwa Saidi Salim Khamisi, na ili jina la Abu Salim kama alivyolitaja mtangazaji wangu Sheikh Mungia limekuwa ni jina la mwanangu Salim, kwa hiyo ikawa ni Abu Salim kwa maana ni kunia, lakini kimajina maarufu ni Al-Faqir Said Salim Al-Bakri.
Mtu atapata shaka kidogo, kwa nini baba anatumia jina la mtoto?
Baba kutumia jina la mtoto ni kawaida. Kunia kama hii hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumpata Qasim aliitwa Abul Qasim, na wanachuoni wengi na maswahaba wakachukua kama hivyo, kwa maana kuitwa jina la fulani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama leo ilivyo anaitwa Baba Athumani, Mama Mwajuma, kulingana na yule mtoto aliyekuwa naye.
Alimsa.
Naam.
Mtazamaji wa MasjidMtoroTV, huyu ni Al-Fakir Saidi Salum ambaye tuko naye hapa, ama Abu Salim ambaye yeye tuko naye hapa siku ya leo katika kipindi hiki ambacho kinazungumzia maradhi ya moyo. Shekhe, umesema kwamba utataka kuzungumzia maradhi ya moyo. Ni kipindi ambacho tunacho hapa studio zetu za Masjid Mtoro na wataalamu kama nyinyi. Mimi nianze tu kwa kusema nini maana maradhi ya moyo?
Maradhi ya moyo ni kwa lugha nyepesi ni ule ugonjwa ambao upo ndani ya moyo wa binadamu. Kwa maana kutokana na huu ugonjwa, na tukizungumzia maradhi ya moyo katika upande wa kidini, hatuzungumzii presha, masukari, bali kuna maradhi ndani ya moyo kama mtu akiwa nayo, basi moja kwa moja mtu huyu kheri kwake ngumu sana. Kama Allah tabaraka wa taala anavyosema, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, kwamba kuna watu ndani ya nafsi zao unafiki, ndani ya nafsi zao husda, kila aina ya uadui, chuki na watu. Kwa hiyo yale maradhi yapo ndani ya moyo, basi Allah naye anazidisha maradhi. Lakini lengo kuzungumzia maradhi ya moyo, tuweze kujitibu sisi wenyewe ili tuwe salama katika ibada zetu.
Yawezekana ulikuwa hujui, hata mimi nilikuwa sijui. Kumbe husda, wivu ni maradhi haya ambayo yanakuwa yanatusumbua. Studioni hapa nirudie kusema tuko na Sheikh Abu Salim. Mimi napenda sana ama hupenda sana kumwita hivyo. Labda kwa nini tunakuwa na haya maradhi?
Haya maradhi tunakuwa nayo kwanza ni maumbile ya mwanadamu, na haya maradhi tuko nayo asli yanakuwa ni maradhi ya kurithi. Tukichukulia mfano gonjwa la husda ambalo lipo sana katika jamii ya leo. Ili gonjwa la husda ni gonjwa ambalo wanadamu tumelirithi kutoka kwa watoto wa Nabii Adam alayhi salam, kwa maana ya kwamba ndiyo dhambi ambayo ilianza kuwasiwa Allah tabaraka wa taala katika dunia. Qabil na Habil walikuwa ni ndugu wawili, lakini Habil baada ya kuwa akapata neema ya mke mzuri, Qabil akamhusudu ndugu yake. Kwa hiyo ile dhambi ya husda ikawa inatafuna ulimwengu mpaka leo. Tukija tukiangalia dhambi ya husda mfano wake, yako maradhi mengi, wanachuoni wanasema anafika maradhi 40. Dhambi hiyo hiyo ya husda ndiyo dhambi iliyomfanya Ibilisi amchukie Nabii Adam alayhi salam. Baada ya kuona anaumbwa kiumbe aliyokuwa bora, basi husda ikapelekea akazaa kibri, akazaa chuki na kila aina ya maradhi. Kwa hiyo ni maradhi ambayo wanadamu tunarithi, lakini tunaweza kujiepusha nayo.
Ni maradhi ambayo tunarithi lakini tunaweza tukajiepusha naye. Na inaonekana Shekhe, asilimia kubwa haya maradhi yanatusumbua. Asilimia kubwa ni iko hivyo, hii roho mbaya, chuki, husda ni vitu ambavyo tuko navyo. Nyinyi mnapanda kwenye mimbari za Kiislamu karibu kila siku. Yaani jamii sisi tunayapokeaje haya? Ama unadhani hatuwaelewi sana nyinyi, ama labda yule anaongea basi
Kubwa ambalo linatusumbua, hamna kitu kizuri kama mgonjwa akajua kwamba mimi naumwa na akakubaliana na hali yake ya kuumwa na akaanza tiba kwa ajili ya kujitibu. Haya maradhi yapo, Allah tabaraka wa taala mwenyewe ameyataja, na hata ukiangalia ndani ya Al-Qur'anul Karim anasema walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins, tumewaumbia wanadamu wengi na majini wengi moto wa jahannam. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Cha kwanza kinatajwa ni moyo. Wana moyo wanadamu pamoja na majini, lakini kwa ule moyo hawazingatii. Na kwa nini uzungumziwe moyo? Kwa sababu moyo ndio kuna akili, moyo ndio kila kitu. Na tunaambiwa summiya alqalbu likathrati taqallubihi, moyo umeitwa moyo, summiya alqalbu qalban, moyo umeitwa moyo likathrati taqallubihi baina alahwali, kwa ule wingi moyo kubadilika. Leo Sheikh Mungia naweza nikawa na moyo wa kukupenda, lakini kesho nikawa na moyo wa kukuhusudu.
tayari na wewe maradhi yamekuingia.
Maradhi yashaniingia, imma kwa neema uliyokuwa nayo. Leo Sheikh Mungia tuko pamoja hapa, naweza nikawa na moyo wa kujinyenyekeza, lakini nikipata cheo naweza nikawa na moyo wa kukufanyia wewe kibri kwa kuwa mimi nina madaraka. Kwa hiyo haya maradhi ya moyo yapo, yanazungumzwa, na ndio kitu ambacho hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anasimulia Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, katika riwaya nyingine wala ila amwalikum walakin yanzur ila qulubikum. Hakika ya Allah tabaraka wa taala la yanzuru ila suwarikum, hatizami sura zenu. Kwa maana Sheikh Mungia uwe mzuri unavyokuwa, Sheikh Mungia uwe ujipambe unavyojipamba, Allah hatizami sura ya mtu kwamba labda sura yangu mimi iko namna hii. Wala ila amwalikum, wala Allah hatizami mali zenu kwamba huyu ni tajiri kiasi gani, kwamba eti ataulizwa kulingana na utajiri wake. Hakuna kitu kama hiko. Walakin yanzur ila qulubikum, lakini Allah anatizama kilichopo ndani ya moyo wenu. Kwa hiyo ndani ya moyo kama kutakuwa na maradhi, hauwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera. Na hii maradhi ya moyo kuyabeba na kuyafuga ndiyo imepelekea mujtamaa umeharibika mno. Yaani leo ukiangalia katika maisha ya kawaida ya kidini, kutokana na maradhi ya moyo kuyafuga imepelekea dini yetu inafisidika na sisi wenyewe tupo. Leo maradhi ya moyo imepelekea ndoa nyingi zinaharibika, maofisini, serikalini, yale maradhi ya moyo yamepelekea mambo mengi kuharibika. Kwa hiyo ni kwamba yanazungumzwa, lakini mazingatio, afala yatadabbaruna alquran, Allah anauliza hivi, je, hamuizingatii Qur'ani? Mwisho Allah anasemaje katika kuzingatia Qur'ani? Au katika nyoyo kuna kufuli? Kwa maana kuna mwingine pengine maradhi ya moyo yanazungumzwa, lakini kufuli anapiga mwenyewe kwamba we zungumza unavyosema, lakini husda ndani ya moyo siachi. Zungumza unavyosema, chuki ndani ya moyo siachi. Kwa hiyo ipo namna hiyo.
Na labda inatokezea kwamba mtu anaonekana kwenye kusaidia lakini bado akawa ule ugonjwa anao.
Naam, hili lipo. Hili lipo. Mtu anaweza akaonekana yuko vizuri katika kumwangalia, lakini ndani ya moyo wake yupo kinyume na hivyo. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika miaka ya mwanzoni katika kulingania dini alifanya kazi kubwa ya kutengeneza nyoyo za watu. Na hata Allah tabaraka wa taala anazungumzia siku ya Kiyama ni siku ambayo mtu hatanufaika kwa mali wala kwa mtoto, illa man ata Allah biqalbin salim, atakayesalimika na kunufaika ni yule aliyeenda kwa Allah akiwa na moyo uliosalimika. Hili ulilosema ndio Allah anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Allah anataka tuwe na ikhlasi, kwa maana ikhlasi ni dawa. Kinyume na ikhlasi ugonjwa wake ni riaa. Leo wako baadhi ya watu, Sheikh Mungia, yani kutoa kwake mawaidha ni kiki ili apate kuonekana, Kutoa kwake mawaidha ili apate kusifiwa na jamii kwamba fulani mashallah yuko vizuri. Lakini tuko na watu, mtu anajenga misikiti lengo lake asifiwe. Kuna mtu mwingine anafanya kila aina ya jambo lengo asifiwe. Sasa hii ni hasara kubwa siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuna watu watatu watahukumiwa siku ya Kiyama, na hawa watu watahukumiwa kwa kupata hasara kubwa. Kwa maana ataletwa mtu wa kwanza, huyu mtu alikuwa na elimu. Baada ya kuwa na elimu ataambiwa ulifanyia nini elimu yako? Yule bwana atasema nilifundisha kwa ajili yako Allah asubuhi na jioni, kama wanaofanya mashekhe zetu. Lakini Allah anajua dhamira yake huyu mtu aliyeificha, taambia kwamba la, ukufanya kwa ajili ya kutafuta radhi zangu, isipokuwa ulifanya liuqala alim, ili ipate kusemwa kwamba wewe ni mwanachuoni. Na leo kuna mtu kasoma kidogo, basi mitaani akiitwa jina lake Saidi anagoma. Lazima utangulize shekhe, lazima utangulize ustadhi, alama. Kuna mtu kule kusoma kwake, yani anachukua ndio fimbo ya kuonekana yeye ndio bora, na mtaa mzima utamjua. Mtu wa pili, Mtume anasema ataitwa mtu aliyopigana jihadi. Taambiwa kwamba ulipigana jihadi, sawa, hebu elezea neema uliopewa. Atasema nilipewa neema ya nguvu, nikapigana nikafa jihadi. Allah atasema hapana, ulipigana lengo uitwe jariun, kwamba ulitaka uitwe jasiri, mpambanaji, na kweli uliitwa, walivyokuita duniani imekwisha. Na mtu wa tatu, wako ndugu zetu ambao wanatumia mali zao katika khairati, ambaye ametumia mali yake nyingi kwa ajili ya kheri. Kwa hiyo kitu ambacho kitafanyika, ataulizwa kwamba vipi ulitumia neema yako? Atasema nilitumia neema yangu kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Allah ataambia hapana, ulitaka kikiwe katika dunia, uitwe mkarimu, uitwe wewe ni mtu uliyekuwa unapenda kusaidia. Ndio leo mtu anaweza kasaidia jambo dogo tu, kamera kibao, watu wanaona na bado anajinasibu nalo. Kwa hiyo haya ni maradhi makubwa Sheikh Mungia, yapo mengi katika moyo, wanachuoni wanasema zaidi ya 40 ambayo tusipoyaondoa tukasafisha nafsi zetu, basi itakuwa ni mtihani mzito kwetu sisi.
Mtazamaji wa MasjidMtoroTV, leo tuko na Abu Salim ama Sheikh Abu Salum ambaye tuko naye hapa studio na akizungumzia ama akichambua maradhi ya moyo ambayo sisi tunayo. Hizi ni husda ambazo sisi tunazo. Labda Sheikh, tukimalizia, inawezekana tukaishi haya maradhi kwa kuyaondoa ikiwa labda tulishachelewa?
Naam, inawezekana.
Tunatakiwa tufanye nini?
Yani kila ugonjwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maradhi yote ambayo tunayaona katika dunia, basi Allah ameteremsha dawa yake, na dawa iliyokuwa kubwa ni kufata Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo kila ugonjwa, Sheikh Mungia, una maradhi yake, na kila tutapokuwa tunayazungumzia, mfano ugonjwa wa kibri, tadokeza dawa yake ni nini, ugonjwa wa riaa dawa yake nini, husda, mwingine ndo kuchukia tu mwenzie kapata neema fulani ili aondokane na ugonjwa huu, dawa yake nini. Kwa hiyo haya maradhi yanawezekanika mtu akaepukana nayo na akawa safi kabisa au akapunguza.
Mapungufu ya haya maradhi nadhani labda yameanzia asubuhi, nikimaanisha tukiwa wadogo madrasa, labda hatushibishwi vizuri.
Ndio.
Kwa sasa, kwa sababu tayari imeshaonekana hili ni tatizo sugu ama ni tatizo kubwa, nini labda waanze kukifanya? Tuzungumzie madrasa, waanze kukifanya labda walimu wa madrasa,
Ni kwamba walimu wa madrasa, maana tukizungumzia walimu wa madrasa na mimi ni mmoja wapo.
na ndio maana nikalenga hapo Sheikh, najua
Ni kwamba walimu wa madrasa tunachotakiwa kufanya, kwanza tusafishe sisi wenyewe nafsi zetu, kwa maana ya kwamba tukisema tuanze kuwasomesha watoto waondoe haya maradhi, hali ya kuwa sisi walimu wa madrasa tuna bifu, sisi walimu wa madrasa tuna chuki, tuna husda. Yani mwalimu na mwalimu kuchukiana na kufanyiana uadui ni kitu cha kawaida, ili tatizo. Kwa hiyo kabla ya kuwatibu hawa watoto, walimu wa madrasa turejee katika Uislamu, tujiondolee haya maradhi. Pamoja na kuwa ni ngumu kidogo, na hakuna dawa iliyokuwa tamu, dawa zote zinakuwa ni chungu kali. Kwa maana sisi walimu tukijitibu sisi wenyewe, alafu tena tuanze kuwafundisha wale watoto, na tukiwafundisha wale watoto na wazazi jukumu lao pia yale mafunzo kuendeleza nayo.
mtazamaji, uchungu wa dawa ndio uponyaji wake. Shekhe hapa anasema Tunatakiwa walimu ama wanatakiwa walimu waanze kujisafisha wao kwanza, wasafi nia zao kwanza, ili watoto waweze kushiba haya maandiko ya Mwenyezi Mungu. Ndipo haya maradhi ya moyo yataanza kutoka toka wakiwa wadogo. Kadri wanavyoendelea maradhi haya ndo atakuwa yanaondoka taratibu taratibu. Samaki anatakiwa akunjwe akiwa angali mbichi. Sheikh, kwanza nikushukuru sana kwa pamoja nami siku hii ya leo.
Naam, shukran sana Sheikh Mungia.
Na Sheikh anasema haya maradhi yako zaidi ya 40.
Naam.
Leo tumeanza. Hiki ni kipindi cha kwanza. Nikunasihi, endelea kusubscribe, kufuatilia MasjidMtoroTV, utayapata mengi kupitia meza hii ama viti hivi viwili ambavyo unaviona hapa. Nikushukuru kuwa pamoja nasi kwa kutumia muda wako kuangalia hili. Abu Salim, karibu tena studio za Masjid Mtoro.
Asante, asante sana Sheikh Mungia.
Mwisho wa hili ndio mwanzo wa maandalizi kipindi kijacho. Nyuma ya kamera Abedi Mbonda, mimi ni Sheikh Mungia. Ahsantum bikhair wa billahi taufik. Endelea kutufuatilia unufaike nasi.